Na tukiachana na hayo ni kwamba kaunti ya Mombasa imetoa utaratibu wa kufunguliwa kwa hoteli ili kuinua uchumi wa kaunti hiyo. Baadhi ya taratibu ambazo zimewekwa ni kurekodi wanaozuru hoteli kupitia kamera za CCTV na kutenga muda tofauti wa wageni kula hotelini. Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Wamiliki na wahudumu watahitajika kupimwa kila baada ya siku 14. Kwa watalii, chakula cha pamoja hakitaruhusiwa.
Kuna zile sasa regulations ambazo ziko specific to a certain business or a certain sector. Hizo pia zitachambuliwa na zile regulations ambazo zimepatiwa kila specific sector.
Unajua biashara vile zimeenda hapa Mombasa, mahoteli nyingi zimefunga, walikuwa makastoma wetu, ma institutions zingine zimefunga,
Ni mazingira mapya ambayo kamishna wa kaunti ya Mombasa Gilbert Kitiyo anasema kuwa kwa sasa walengwa ni wakazi wa kaunti hii.
Tunaanzia hiyo, tunaifungua, wale wakaaji wa hapo wanaenda hiyo hoteli. Labda wakati cessation of movement itasimama, pia wageni wa mbali watatoka, ndege zikianza kusafiri, wageni wa nje wataingia.
Taratibu hizi zimefufua matarajio ya wadau kuwa uchumi wa Mombasa huenda ukafufuka.
Wanapungua hiyo mnaita mdogo mdogo, pole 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 pole. Sasa tunatumai tukifungua biashara hapa Mombasa pia ikifunguka nchi mzima, pia international itakuwa inafunguka.
Baadhi ya hoteli zimependekezewa kuwa na muda tofauti wa mankuli iwapo idadi ya watalii itaongezeka. Jinsi ya kudhibiti maeneo ya kuogelea imekuwa changamoto kubwa, huku kamera za CCTV zikitumika kuwatambua walikotembea wateja ili kuwatambua endapo wataambukizwa virusi vya korona.
Hiyo itakuwa ni supplementary. Mtu akiwa na CCTV pia ni bora zaidi, lakini muhimu kuchukua jina na nambari ya simu.
Sasa mtu binafsi mwenyewe ndiye atajitunza, kwa sababu vile mambo inaendelea saa hii, kuna watu wengine wameweka ile relax mode.
Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen, Mombasa.